Baba Levo alitangaza kuwa na presi siku ya leo, of course, na tayari amezungumza na waandishi wa habari, ameongea mengi sana, ikiwemo moja hapo tulimwona mwenzake Mwijaku alifanya presi siku ya jana, yeye akafanya leo, yani siku moja baada. Na hiyo yote tulikuwa tunatamani kuona labda wangefanya pamoja, mbona ule ukaribu wao hatuuoni? Baba Levo ameuongelea sababu ya kutokuwa karibu na Mwijaku, na endapo tukitaka kuwaona tena karibu ni vitu gani vinatakiwa vitokee. Sio hivyo tu, amejitapa sana na safari yake ya Marekani. Tunakumbuka Mwijaku alienda Marekani, Baba Levo hakuwa hajaenda Marekani, na kuna vitu akadai vimefelishwa na Baba Levo akana muhisi pia Mwijaku anakuwa amehusika moja kwa moja kumfelisha yake safari yake ya Marekani. Sasa amefanikiwa na anasema first time in America, kwamba akijisifia akijitapa anaenda Marekani. Kaiongelea safari yake, anaenda kufanya nini na mambo gani. Karibu kutazama kile ambacho amekizungumza Baba Levo leo mbele ya waandishi wa habari.
First of all, leo ya siku ya tarehe 4 mwezi wa 10, ni siku tofauti sana kwangu kwa sababu ndio siku ambayo Baba Levo anaondoka kwa mara ya kwanza kutoka Tanzania kuelekea Marekani. Na ni ndoto ya Watanzania wengi, ni ndoto ya vijana wengi kwenda Marekani, kwa sababu ndio nchi ambao wananchi wanaishi katika maisha ya level ya juu kabisa. Na imekuwa ni ngumu sana kuweza kwenda Marekani kutokana na taratibu ambazo Wamarekani wenyewe wamejiwekea ili mtu aweze kuqualify kwenda kwao. Na leo nitawahadithieni vitu vichache ambavyo mimi nilikumbana navyo kabla sijaweza kupata visa ya kwenda Marekani. Moja, Wamarekani wanahitaji mtu anaenda kwao awe anaenda na kurudi. Hawahitaji mtu ambaye anataka kwenda aende akachoropokee huko kwa akimbilie huko. Kwa hiyo wameweka vigezo ambavyo vitamfanya mtu ambaye ana qualify kwenda kwao awe ni mtu ambaye ataweza kurudi. Lakini pili, Wamarekani wanataka mtu anaenda kwao asiwe mtu mhalifu, asiwe mtu wa hovyo, asiwe mtu ambaye anaenda kule kuanza kudisturb watu. Na ndio maana kuna mtu alienda Marekani juzi juzi hapa, sijui kama ataruhusiwa kurudi tena kutokana na mazingira aliyojitengenezea mwenyewe akiwa yuko Marekani. So imekaa hivyo, na mimi nimefuatilia visa yangu kwa kipindi. Mwaka huu nimefuatilia, nimeenda ubalozi Marekani karibia mara mbili au mara tatu kwa ajili ya kufuatilia visa yangu, and then mwisho wa Marekani wakaona nastahili kwenda kwenye nchi yao, wakaniruhusu niweze kupata visa. Na leo safari inaanza. Safari hii ya kwenda Marekani imedhaminiwa au inasapotiwa na wadau ambao nafanya nao kazi. Kitu pekee naomba nitoe onyo. Kichwa Mviringo amekuwa anaongea maneno mengi sana. Anaongea maneno mengi sana, anaongea vitu vingi sana. Yeye alikuwa ameweka mguu chini kuzuia mimi nisiweze kusafiri. Na kwa sababu alikuwa hawezi kunishika masharti kunizuia, kwa alikuwa anatumia mifumo ya kupeleka maneno huku na huku na kuongea maneno hadharani ili kuniharibia kwanza nisipate visa. Kwa kuna maneno alikuwa anayaongea, nyinyi mnaweza mkaona kama yanachekesha, lakini lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha mimi sipati visa ya kwenda Marekani. Ukisikia kuna video moja akiwa New York aliongea, oh, Marekani hawezi kuruhusu mhalifu, hawezi kwenda sikuruhusu mtu amegombana na mke wake na nini. Ile ilikuwa ni lengo la, alikuwa anajua kwamba mimi kesho yake nilikuwa naenda ubalozi kwa ajili ya kwenda kuchukua visa. Kwa hiyo aliongea yale maneno ili kunipiga shot nisiweze kupata visa. Lakini sasa I'm very smart more than him. Mimi ni smart kumzidi. Mimi nina akili nyingi kumzidi, nina mifumo mingi kumzidi. Kwa hiyo vyovyote alivyokuwa anafanya, mimi nilikuwa najua kama huyu anafanya kwa lengo la kuniharibia na amefeli. Lakini pia peka maneno mengi sana ofisini kwa tajiri, kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi, ili mradi kutengeneza short. Lakini fikisheni ujumbe kwake. Baba Levo ni smart kukuzidi. Na jana si juzi nimesikia mnamhoji anasema yeye ndo influencer bora Tanzania. Ana nini? Ana kitu gani ambacho unaweza kuonesha umma kwamba mimi ni influencer bora? Aje siku moja tuweke paring mimi na yeye, tukae tuoneshe kila mtu mali anazomiliki, Hiyo ndio itaonesha nani ni influencer bora na nani ni mbumbumbu mwenye kichwa cha mviringo. Aje tuoneshane, nimuonyeshe, aoneshe mali anazomiliki na mimi nionyeshe mali ninazomiliki. Kuanzia magari, kuanzia nyumba, kuanzia viwanja, kuanzia kila kitu ambacho na hela zilizopo benki. Alafu sasa hapo sasa ndo watu watasema ni nani ambaye ni influencer bora. Mimi ni bora more than him. Au sio bwana, nimefanya kazi hii, nimemfundisha kazi hii yeye kuweza kutulia. Na sasa hivi sasa nimemfundisha kupiga kelele na nimeona amepiga kelele kapitiliza, kaonekana ameuka. Sasa nataka nimfundishe namna ya kupeleka ujumbe kwenye umma bila kupiga kelele, na ndio kitakachofanyika nikiwa Marekani kwa kutulia sasa. Maana naona nimemueusha sasa, wewe umepitiliza. Sasa nataka nimtulize ajue kabisa kwamba kuna namna bora ya kuweza kuzisemea kampuni zetu na tukapata riski zaidi. Lakini niwashukuru pia Wasafi. Wasafi wamenipa likizo ya wiki 3 na nitakaa Marekani siku 14. Zinatosha kabisa kwa kuenjoy kutokana na shughuli zingine zinatakiwa ziendelee huku. Kuna Wasafi Festival, kuna nini, kuna kazi zinatakiwa ziendelee za kiofisi. Lakini ndani ya hizi siku 14 nitakazokuwepo Marekani, ni siku 14 hizi mtapata vitu vingi, mtajifunza vitu vingi kuhusiana na safari yangu na kuhusiana na Marekani kwa ujumla. Kwa kusema hayo machache, nataka niwahakikishieni kwamba naenda Marekani na hakuna mtu yoyote wa kunizuia. Wamarekani wanataka niende kule nikaenjoy. That enough. Kwanza Mwijaku hajui kitu gani ambacho kilinikwamisha mimi kwenda Marekani. Nimesema mwanzoni kwamba ili uweze kwenda Marekani, Wamarekani wanatakiwa kujiridhisha, na kama ukienda hautabakia kwenye nchi yao, hautozamia. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo walikuwa na vihitaji ilibidi nivikusanye. Wamarekani ukiwa wewe umeshafungwa, maana kuna kauli alikuwa anazungumza, ukiwa umefungwa huwezi kwenda Marekani, elelelele. Mimi nasema hata Doto Magari anaweza kwenda Marekani. Doto Magari yule na alifungwa sijui kwa kesi gani, alikaa jela kwa muda mrefu, lakini ana nafasi ya kwenda Marekani. Cha msingi anatakiwa kupata vitu ambavyo vitawaridhisha Wamarekani kuona huyu mtu kwa sasa hivi kama alikuwa ni mwizi sio mwizi tena, kama alikuwa ni mtu wa hovyo sio mtu wa hovyo tena. Na hivyo vitu vinathibitishwa na jeshi pia la polisi la Tanzania kwa kukupa kitu kinachoitwa certificate ya tabia njema. Wanakupa, wakishakupa ukiwapelekea Marekani wanaona kwamba jeshi lenyewe la polisi nasema huyu mtu hana matatizo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo baada ya hapo hicho kigezo cha kufungwa kupata matatizo kinaondoka. Kigezo kingine ambacho unatakiwa lazima uwe na vitu ambavyo Wamarekani wakiangalia wataona. Sijui kama unanielewa. Yaani kwa hiyo kimfumo kwa sasa hivi tunaishi maisha na ni maisha mazuri. Na mimi niendelee kumpa onyo. Naomba nimpe onyo Mwijaku. First of all, atoke kwenye mambo ya kusema sema watu, kutukana tukana watu na kila kitu. Hiyo level tumeshavuka. Achana kumsema sijui Diamond, unamsema nani, unamsema nani. Hiyo level si tushavuka. Ndio maana ukiona mimi mara mwisho kunisikia mimi namzungumzia Alikiba ni lini? Ushasikia namzungumzia King Kiba ni lini? Kwa sababu hiyo level tushavuka, unaachia watoto wengine wanaokuja ili watumie hiyo nani kutrend basi. Umeelewa vizuri? Mara ya mwisho kunisikia namzungumzia Harmonize ni lini? Sio kama unanielewa vizuri. Tumeshavuka hiyo level. Sasa hivi sisi ni wakubwa na sasa hivi tunapata hela, ukimtania mtu vinauma. Zamani tulikuwa hatuna hela. Kwa sababu tulikuwa hatuna hela, ilikuwa hata ukimsema mtu, ukimtania mtu ah, huyu njaa inamsumbua. This time mtu anaona Baba Levo anajenga gorofa la B.9 milioni bilioni 3 na milioni 900. Ukimsema naona kama anaweza kadokoa humo hata milioni 200 kuna hiyo hela ya gorofa. Sijui kama unanielewa. So lazima ahame. Na jana tena nikamsikia sasa, mimi si nanili Diamond si hana, sina chuki naye na kila kitu. Diamond hawezi kumfurahia mtu anayekaa sehemu anamsema vibaya. Kuna siku nisikia sasa pumbavu ele huwezi. Hawezi. Na yeye anamuita Diamond Mwambino, na neno Mwambino yeye anaweza kaona kama amejificha kisheria. Mimi ninayo interview nimemhoji Mwijaku nikamuuliza tuambie Mwambino ni nani, akasema ni Diamond. Na nitampa Diamond hiyo aende nayo Kwenye ushahidi, si akipelekwa mahakamani. Kwa hawezi kujificha kwenye hicho kimvuli. Ninayo interview, nimemhoji mimi mwenyewe tukiwa.